Na mimi wananiita Kipusa. Oh, paswa kichwa. Usiku mwema, alamsiki.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Planta Media? Tunaendelea kusema asante kwa jinsi gani kila siku wewe umeendelea kutupa sisi nafasi ya kwanza kabisa kudondoshea habari zote ambazo zinaendelea ku make headline ndani na nje ya Tanzania. Lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, lakini vivyo usisahau kuendelea kuangalia katika information mbalimbali ambazo tutakuwa tunakudondoshea kupitia ukurasa wa Instagram na Facebook @plantamedia. Lakini vile vile gonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ili wewe ndio wa kwanza kupata updates more ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusiana na tasnia nzima ya burudani. So getting back to the matter, sasa hivi skendo nzima ama issue nzima ambayo imekuwa ikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ali Kiba. Alikiba almaarufu kama King Kiba, ambaye yeye ni mwanamuziki bora kabisa kutoka hapa Tanzania. Naweza nikasema ukitaja wanamuziki ambao wanafanya vizuri zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki, vivyo namba yake lazima iwepo pale. Alikiba lazima aonekane kama pia msanii bora kutoka hapa Tanzania. So tunamtambua Alikiba kama ni msanii, lakini vivyo Alikiba ni mtu ambaye mambo yake mengi zaidi ameyafanya behind the scene. Nazungumzia ni mtu ambaye hapendi kuleta vitu vyake vingi zaidi mbele. Nikizungumzia maisha yake na kazi yake yeye ambaye hahusiani na muziki, mara nyingi hapendi kuileta mbele ya watu wengi zaidi katika jamii kuweza kujua, kama wasanii wengine ambao wamekuwa wakivifanya, ambavyo tunaona mambo yao, tunaona maisha yao, mahusiano yao mengi tunajua kupitia tu mitandao ya kijamii, kwa sababu tayari wameweza kujianika hadharani. So mwaka 2018 Alikiba aliachana na Bachelor na kuingia kwenye mahusiano takatifu kabisa ya ndoa, na tuliona ndoa yake ilifanyika Mombasa, lakini vile vile ikaja ikafanyika Tanzania. Na ndoa yake naweza nikasema kwa mwaka 2018 ilikuwa moja ya ndoa ambazo zilikuwa ni kubwa zaidi, kutokana tuna watu wengi zaidi waliweza kuipokea vizuri, na ilikuwa ni ndoa nzuri kwa sababu watu wengi pia waliweza kuipenda hiyo ndoa. So Alikiba ndio aliweza kupata bahati ya kufunga ndoa na mwanadada anayetambulika kama Amina kutokea Mombasa, Kenya. Tuliona Alikiba baada tu ya kufunga ndoa, tuliona maisha yao ilikuwa pia ni maisha ya siri zaidi. Nazungumzia hatukuwa tunaona picha nyingi zaidi zikimhusisha Alikiba na mpenzi wake, lakini vile vile hakuweza hata kumfungulia Instagram account mke wake, namzungumzia Amina. So maisha yao, mahusiano yao yalikuwa mengi zaidi ya kisiri zaidi, mpaka baadaye tukaja kusikia pia mpenzi wake, namaanisha mke wake Alikiba, Amina, alikuwa na ujauzito, lakini bado Alikiba alifanya hichi kitu kwa siri zaidi mpaka pale ambapo alipopata mtoto ndio tukaona si kwamba alikuja kumpost mtoto wake kupitia ukurasa wa Instagram, na bado hakuweza kumpost mwili mzima, aliposti tu kijipande tu cha mwili wake, then akasema anashukuru nini na nini. So naweza kusema maisha yake kiujumla, msanii huyu Alikiba aliamua kufanya maisha fulani hivi ya kikawaida zaidi, na mara nyingi yeye mwenyewe pia alishawahi kusema hapendi maisha yake, hapendi vitu vingi vinavyomzunguka yeye ambavyo ni private, watu wengi zaidi waweze kutambua. So hiyo ndio design ya maisha ya Alikiba, lakini imekuwa tofauti kidogo sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuona mambo mengi yanazungumziwa ama vitu vingi ambavyo vinazungumziwa vinamhusu yeye Alikiba direct, kutokana na mahusiano yake ambayo tayari alishawahi kuwa nayo, mahusiano ya ndoa. Hivi karibuni ndio tunatambua Alikiba alikuwa sio mtu wa kupiga picha, lakini sio mtu pia wa kuweka mambo yake hadharani, lakini kuna mambo fulani ambayo bado hata kama akikosekana tunaamini kabisa kuna utofauti ambao tayari umeweza kutokea baina ya Alikiba na mke wake. Nikizungumzia ndio walikuwa hapigi picha nyingi, lakini tayari kuna picha angalau zilikuwa zinasambaa, tulikuwa tunaona wawili hao kwenye occasion mbalimbali kama harusi za marafiki zao, lakini imekuwa tofauti. Alikiba haonekani kabisa na mke wake na wala mke wake haonekani kabisa na Alikiba. So hii ilikuwa question mark kwa mara ya kwanza, na watu wengi zaidi wakawa na gumzo, tunawezekana wawili hawa wameweza kuachana, lakini bado Alikiba hakuweza kuiprove kitu kwamba yeye na aliyekuwa mke wake, nazungumzia Amina, wameweza kuachana, wala Amina kwa sababu yeye ndo mwanamke ambaye hapatikani kupitia mitandao yote ya kijamii, hakuweza kuliweka wazi kwamba yeye na mpenzi wake Alikiba waliweza kuachana. Lakini juzi kati ambapo ilikuwa ni birthday fupi ambayo ilitokea katika familia ya Alikiba, tuliona ndugu wa Alikiba, watu wa karibu wa Alikiba, lakini vile vile wapenzi wa Alikiba, mashabiki mbalimbali ambao pia waliweza kupata fursa ya kuweza kuona birthday hiyo. Hatukuweza kumuona aliyekuwa mke wake Alikiba wala aliyekuwa mke wake Abdu Kiba. Abdu Kiba ni mdogo wake na Alikiba, na wote hawa wawili walifunga ndoa siku moja. Alikiba alioa mke wake, lakini vile vile Abdu Kiba alioa mke wake, na wote ndoa yao ilikuwa ni siku moja. So hatukuona wake zao wote kwenye tukio kama hili ambalo ni tukio zuri sana, tukio la kifamilia zaidi. So hii pia ndio ikatumalizia ile question mark yetu kwamba sisi tulikuwa tunajua wawili hawa wameweza kuachana na wake zao. Ndio hapa ilipothibitisha kabisa kwamba watu hawa wawili kweli waliweza kufunga ndoa na wake zao, lakini kwa sasa hivi hawaishi pamoja na wake zao. Alikiba vile vile alibahatika mtoto na mpenzi wake ama mke wake Amina. Lakini sasa hivi inafahamika kwamba Amina yuko Mombasa, ambapo sehemu alikozaliwa ama ndio sehemu ambayo anapoishi, lakini Alikiba yeye yupo Tanzania na akiendelea na mishe zake, kazi zake za kawaida tu katika kila siku katika kutafuta pesa zake yeye, lakini bila kuwa na mpenzi wake ama aliyekuwa mke wake Amina.
Kikubwa zaidi kinachosemekana kama ndo sababu kuu iliyomfanya Amina na Alikiba ndoa yao iweze kuvunjika, wanasema Amina ambaye yeye kutoka Mombasa alijihusisha na mambo ya kishirikina. So hiyo tena pia wanasema Amina alitamani baada ya kuolewa na Alikiba awe na maisha fulani tofauti na yale ambayo tayari yeye alishawahi kuyaishi. Hapo awali tunakumbuka Alikiba alisema Amina ni mwanamke mpole, ni mwanamke mstaarabu, ni mwanamke fulani ambaye ni wa kitofauti zaidi, na vile vile ni mwanamke ambaye yuko kidini zaidi, ndio maana yeye pia akaamua kuwa na mwanamke huyo. Lakini sasa inaonekana ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu wengi ama jinsi gani vile Alikiba aliweza kuaminisha watu wengi zaidi kuhusiana na aliyekuwa mke wake Amina. So katika familia ya Alikiba inasemekana mke wake huyo Amina alikuwa ni mchawi, alikuwa anajihusisha na mambo ya kishirikina, na hii ndio ikawa sababu kubwa sana ya familia nzima ya Alikiba kuweza kumtimua mwanamke yule na kutaka Alikiba aweze kuachana na mwanamke yule. Lakini vile vile inasemekana mwanamke huyo hakupendezwa na jinsi maisha pale aliyokuwa amemzunguka. Anazungumzia Alikiba, yeye ni mtu ambaye anapenda sana familia yake, ni mtu ambaye yuko karibu sana na familia yake. So mara nyingi pale kwake amekuwa akiishi na ndugu mbalimbali. Nazungumzia wanamuziki ambao anafanya nao kazi, mdogo wake, kaka zake, ni watu wengi ambao wamemzunguka, lakini bado anaishi nao nyumba moja katika nyumba yake ambayo ameijenga huko Tabata. So hichi pia ndio kilikuwa kikwazo kikubwa sana kwa Bi Amina kukubali kuishi na mpenzi wake huyo Alikiba na ndugu zake wote nyumba moja. So yeye alichotaka zaidi ni kuweza kuhama na Alikiba au ndugu zake wale waweze kuondoka kwa Alikiba ili yeye aweze kuishi na mume wake Alikiba kama vile yeye alivyokuwa anahisi itakuwa baada ya kufunga ndoa na Alikiba. So inawezekana mtazamo wa Amina baada ya kufunga ndoa ndio uliosababisha mpaka ndoa yao hii iweze kuvunjika. Maanake tunaamini watu wengi zaidi kabla ya kufunga ndoa ama baadhi ya wapenzi wanaamini kwamba wakiingia kwenye mahusiano fulani kuna vitu fulani wataweza kuvipata, lakini inakuwa tofauti pale mtu anapoingia kwenye mahusiano hayo na kukuta vitu tofauti. So ndio hichi pia kilichotokea kwa upande wa Alikiba, lakini vile vile kilichotokea kwa upande wa Amina, kwa sababu kwa fununu zinazosambaa sasa hivi ni kwamba Amina yeye alijihusisha na mambo ya kishirikina na hii ndio ikawa sababu kubwa yeye kuondoka nyumba hiyo. Lakini vile vile inasemekana Alikiba alikuwa anaweka ndugu zake wengi zaidi nyumbani kwake, na hii ndio ilikuwa sababu ya Amina kutokuweza kuishi vizuri na ndugu zake Alikiba. Inasemekana pia wazazi wake, nazungumzia mama yake Alikiba, ambaye pia inaonekana ndio kichocheo kikubwa zaidi cha Amina kuweza kuondoka kwenye nyumba hiyo. Mama yake Alikiba inaonekana hakuthaminisha ama hakutaka ile ndoa ya Alikiba pamoja na Amina iweze kudumu, kwa sababu yote hii aliamini kwamba Alikiba alikuwa anampenda zaidi mke wake, namzungumzia Amina, na ingekuwa baadaye mbaya zaidi kwa sababu mali nyingi za Alikiba zingekuja kwa mia upande wa Amina, kwa sababu tayari tunaamini Amina ana mtoto mmoja na Alikiba. So yeye kama mzazi vile vile kuna kiasi fulani ambacho cha mali ilibidi awe nacho. So hii ndio sababu ambayo pia mamake Alikiba aliumia kuona baada ya Alikiba ameoa na mambo yake mengi zaidi yamekuwa upande wa mwanamke wake. Nazungumzia Alikiba alimpenda sana mke wake Amina na alitamani vitu vingi zaidi alivyokuwa navyo yeye viwe kwa upande wa mke wake huyo Amina. So hichi ndio kilichomfanya mama yake yeye pia Alikiba achukizwe na ndoa hii na kusababisha mpaka ndoa hii iweze kuvunjika. Kuvunjika kwa ndoa baina ya watu hawa wawili, nazungumzia Alikiba pamoja na Amina, inaendelea kuthibitika baada ya kuona Alikiba alikuwa na show juzi Kenya, lakini vile vile kufika Kenya hakuweza kufika sehemu ambayo Amina alikuwa anaishi ama sehemu ambayo Amina wazazi wake walikuwa wanaishi, nazungumzia huko Mombasa. So yeye alienda kwa ajili ya show yake na direct baada tu ya kumaliza show yake alirudi Tanzania. Inaonekana hata watoto, mtoto ambaye Alikiba amezaa na Amina, inakuwa vigumu sana Alikiba kuweza kuonana na mtoto huyu kwa sababu tayari wawili hawa hawana mahusiano mazuri, nazungumzia Amina pamoja na Alikiba. So inawezekana tu Alikiba pia anasubiria mtoto wake kwa Amina aweze kukua, then apate nafasi yeye ya kumchukua mtoto kabisa kutoka kwa Amina. So hichi ndio kitu ambacho kimeendelea kikubwa zaidi ndani ya familia ya Alikiba. Lakini vile vile kama tunamtambua Alikiba bado hajaweka wazi kuhusiana na mahusiano yake yeye na mpenzi wake ama alikuwa mke wake, kama tayari wameweza kuachana ama ni issue gani ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye maisha yake yeye baada tu ya kufunga ndoa. So hichi ndio kitu ambacho kipo ndani ya box, lakini kwa sasa hivi sisi Planta Media tumeamua kuletea wewe iwe nje ya box ili uendelee kupata udakudaku ambao umekuwa ukiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini vile vile ndoa yao kwa sababu tayari ilivunjika kwa muda mrefu zaidi, Alikiba tayari ameanzisha mahusiano na mwanamke mwingine ambaye yeye bado sio mwanamke maarufu, lakini bado ni mwanamke ambaye anaonekana kwenye media, lakini bado haijatambulika mwanamke huyo ni nani zaidi. Lakini hii ilionekana kupitia birthday party ambayo ilifanyika nyumbani kwa Alikiba. Tuliona mwanamke ambaye alikuwa naye Alikiba kwa ukaribu zaidi. So na mwanamke huyu tukaona baadaye kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo alidondosha matusi mengi zaidi kwa So inasemekana Amina yuko na Instagram account ambayo anaitumia kutukana, anaitumia kuonesha chuki zake baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake, nazungumzia Alikiba. So hichi ndio kitu ambacho pia Alikiba kinaendelea kumuudhi zaidi baada ya kuona yeye hakutaka mpenzi wake awe na Instagram account, hakutaka mpenzi wake aweze kujulikana mbele ya watu wengi zaidi. Lakini hii Amina imeonekana kumkwaza zaidi baada ya kuona tayari ameachana na Alikiba na watu wengi wamekuwa wakimsema. So ameamua kutumia nafasi hii baada ya kuachana na Alikiba kufungua Instagram account yake ambayo anaitumia zaidi kudondosha matusi kwa watu ambao wamekuwa wakimkera, hususan familia nzima ya Alikiba. Ndio maana tumeona vile vile dada yake Alikiba amekuwa hana ukaribu mzuri pia na aliyekuwa wifi yake, anazungumzia Amina ambaye alikuwa mke wa Alikiba. So kiujumla familia nzima ya Alikiba sasa hivi imehamia Tabata ambapo anaishi Alikiba, na hii yote inaonekana ni kama kumkomoa Amina na chanzo kikubwa ili mradi Amina aweze kutoka kwenye nyumba hiyo. Lakini vile vile inasemekana mali zote za Alikiba ambazo yeye amekuwa nazo nyingi zimeenda kwa mtoto wake wa kwanza, ambaye vile vile mtoto wake alionekana siku ya harusi ya Alikiba pamoja na mpenzi wake huyo Amina. Na Amina pia alitamani mali hizo nyingi ambazo amepewa mtoto wake wa kwanza Alikiba angeweza kuwa nazo mtoto wake yeye aliyozaa naye na Alikiba, na hii ndio ikawa sababu kubwa yeye kuweza kuzaa haraka tu baada tu ya kufunga ndoa na Alikiba. So sisi Planta Media tutaendelea kujulisha yote ambayo yatakuwa yakiendelea. Cha msingi tu ni wewe kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yako, lakini vile vile kudondosha comment, likes na kitu chochote kile ambacho unahisi kitajenga zaidi kupitia Instagram account yetu ya Planta Media na Facebook at Planta Media. So till next time, thank you.